Waheshimiwa wajumbe, kwanza kabla ya yote tumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye Mwenyezi Mungu huyu ametufanyia sisi tuwepo katika tukio hili. Hakika kazi ngumu sana, mpaka nipo hapa leo na wakati mgumu sana ndugu yenu. Niwaombe sana muendelee kuniombea Mungu ili niweze kudumu katika mazingira haya.
Katibu wangu, nimekusindikiza lakini umeniletea zawadi kubwa sana. Nimefanya kazi ya kuangalia chama, lakini huyu bwana alikuwa ananiumiza kichwa sana. Kitendo cha kuja huyu, mimi nimepumua na chama changu cha Mapinduzi ndani ya chama. Mimi ninafahamu Bwana Lada, kitendo cha kuingia huku kwenye chama chake, chama kikubwa, kwa kweli hata mimi kipindi changu cha uongozi nitakaa kwa amani, na nina imani kwa namna moja ama nyingine, huyu amebeba watu wengi sana, ataendelea kuniletea. Bwana Lada, mimi nakushukuru sana kwa sababu moja ya vitu ambavyo umeamua kurudi Chama cha Mapinduzi ni kutokana na matendo mazuri anayofanya rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa hivi wapinzani ambao wamebaki ni wale ambao hawaelewi serikali wala hawamuelewi mama yetu Samia. Kipindi hiki Mama Samia, ukiacha utani na uongo mbali, ni kipindi ambacho kimeingiza pesa nyingi na maendeleo mengi yamefanyika. Yanapotokea mambo mengi na maendeleo mengi yamefanyika, basi yale mengine madogo madogo tunaweza kumsamehe. Mama oye! Kikubwa zaidi ambacho mama amekifanya pamoja na yote, bei yetu ya korosho. Korosho oye! Korosho zile leo mwaka huu ulivyookota tofauti ya mwaka jana. Hata kama ulijaza pale korosho nyingi, lakini mwaka jana pakuwa na hela, mwaka huu hela nyingi zimeingia. Mimi ninaomba sana viongozi wangu wa Chama cha Mapinduzi pamoja na wote mliopo hapa, tufanye kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba tunamlea, tunamlinda na tunamhifadhi Bwana Lada, ili Bwana Lada awe chimbuko ambalo naweza kuendelea kukilea chama chetu. Bwana Lada, kwa kipindi kifupi ambacho umezungumza hapa, mimi nimekuelewa. Viongozi wa Chama cha Mapinduzi, hakikisheni mambo ambayo ameyazungumza huyu mimi nimeyashika. Uongozi sio maana yake woga, uongozi ni kutetea wananchi. Na sisi tunapofika hatua ya kusema kwamba tuwatetee wananchi, watu wengine wasitolewe vibaya, ndio kazi yetu kuwatetea wananchi. Sasa mwingine unapokuja kutetea wananchi anakuona wewe msaliti. Sisi hatutakuona wewe msaliti kwa sababu ni moja ya kazi hiyo, na ikikupendeza basi na wewe miongoni wa kuchukua fomu. Mwaka huu tunaendelea kwenye uchaguzi, ninawaomba tuitumie nafasi hii ya kuingia kwenye uchaguzi kupata viongozi bora, sio bora viongozi. Ukikosea hapo kwenye uongozi, basi moja kwa moja utakosea kwenye maendeleo ya kata yetu, maendeleo ya wilaya yetu, maendeleo ya nchi yetu, kwa sababu tumepata viongozi wasiokuwa na sifa ya kuongoza. Baadaye utakuja kulaumu kwamba kiongozi gani? Kumbe wewe hukujiandikisha, wewe hukuja kupiga kura, na wewe hukuchukua fomu, unamlaumu nani? Kwa mimi ninaomba tusifike hatua ya kulaumiana. Ikifika hatua ya kulaumiana, wewe huwezi kuitumia demokrasia yako vizuri. Mimi nawaomba viongozi mliopo na wananchi mliopo hapa, hakikisheni mnaenda kuchukua fomu. UWT nawaamini sana. Mwenyekiti wangu ni mama, balozi wangu hapa kama mnavyomuona, rais wetu ndio kama mnavyomuona. Wewe unabaki nini mama? Kila mama oye! Mimi ninawaomba viongozi wenzangu, pamoja na yote, mimi naendelea kushukuru katibu. Katibu wangu wa chama umenileta hapa kwenye kata yako, na mimi nikaamua kukusindikiza ili kuja kuyaona haya. Kwa namna pekee napenda nimpongeze wewe mbunge wetu wa wilaya, anajitahidi sana Bwana Kimuwile, anafanya kazi kadri ya uwezo wake.
Tunamuona mambo anayopambana nayo. Kwa hiyo nami naomba kwamba kipindi hiki ni kipindi ambacho kwa kweli tunabidi tuonyeshe shukrani zetu kwa viongozi wetu, wanajitahidi. Na mimi nimefurahi sana kuona ugawaji mmejaa hivi, sikutegemea kabisa, nilidhani nitakuta watu wawili watatu. Hongera sana. Mimi nasema kwa haya.